Ndani ya kanisa kuna damu ya Yesu. Damu ya Yesu unajua nini wewe? Damu ya Yesu ni wine, whisky, pombe.
Kamnyweso.
Kamnyweso. Ikiingia kanisani na kuwa damu ya Yesu, ikiingia kwa baa ni pombe, mshindwe katika jina langu.
Riverside.
Jamaa vipi? Mada ya leo sio Sasaka na nyimbo. Mada ya leo inauliza, je, Yesu ni Mungu? Kwa wale ambao walikuwa hapa jana. Kwa wale ambao walikuwa hapa jana. Kama pastor alisema Yesu ni dini. Yesu ndiyo njia. Na wakatoa aya katika Biblia, watuambia ili sisi twende mbinguni tumfuate Yesu, kwa maana Yesu ndiyo njia ya kwenda kwa Mungu. Wameenda wamelala, wameamka asubuhi, wamesahau kama walituambia Yesu ni njia ya kwenda kwa Mungu. Wamekuja leo watuambia hapana, Yesu sio njia ya kwenda kwa Mungu, Yesu mwenyewe ndio Mungu. Umeelewa hata hiyo?
Hawaeleweki hao.
Haya mabwabwanie. Na kwa bwana kwa nundu we masoma Qur'ani na Bible kwa kwa msikitini na kwa kanisani. Waona pastor sio ndio kai ndio hivyo ndio ya Qur'ani. Waamoni jauni. Wakati ameoka kwa msikitini kwa kanisani. Tangazeni msimamo bwana.
Baladi
Tuma amemunga mimi la. Ni kanisani kaya msikitini.
Hapo sasa.
Sasa leo mada si Sasaka na nyimbo. Mada inauliza, je, Yesu Mungu? Kasina akasema ikitolewa andiko katika Biblia Yesu aseme mimi si Mungu, atakuwa Muislamu.
Na tunashukuru Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Salimiane, Bwana Yesu asifiwe. Asante. Na marafiki zetu tunaowapenda Waislamu, naona mnajikaza polepole. Kwa sababu Yariti anajaribu kujifunza tu polepole mwalimu wangu.
Ndio.
Na lakini ataelewa. Maana ashaelewa Yesu ni Mungu.
Ndio.
Sasa anajaribu vile atajitetea. Ndio asije akapatikana na mambo ya kule mwalimu wangu. Mimi nimeanza, aweke muda wangu tu vizuri.
Anzisha.
Asante, umeanza eh? Alisema kwamba wangu.
ndio
Alisema hatustahili kuzungumzia sasa. Nani kakudanganya? Sasa lazima tumzungumzie. Maana yeye alipotea.
Alikuwa anaimba imba.
Aliimba, lakini kuna kitu kilifanyika ndio akapotea. Alisema alikuwa mwimbaji. 13:10 Nehemia. Hiyo ndio ilifanyika.
Nehemia 13:10.
Huyu miaka gura. Hiyo akaanza kucheka.
Tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao.
Sawa.
Basi wamekimbia Walawi na waimbaji waliofanya kazi kila mtu shambani kwake. Ndipo nikagombana na mashehe.
Akagombana na kina nani?
Na mashehe.
Na mashehe tuko nao kiwanjani ama hatuna?
Wakawa kina Sasaka. Nikasema, mbona nyumba ya Mungu imeachwa? Kisha nikawakusanya na nikawaweka mahali hapo.
Kumbe mashehe walikula pesa ya nini?
Ya kwaya.
Ndio sababu Sasaka akaepa kanisa.
Kanisani.
Sasaka rudisha pesa ya kwaya. Unaona ameinama. Ameelewa mwalimu wangu.
Lakini ako na kanisa kule Githurai.
Maana hiyo ndio ilifanyika. Kwa hivyo Sasaka lazima tutamuongelea, maana rafiki yetu.
Ndio.
Na huwezi ona rafiki yako akiingia mahali pabaya ukamwacha.
Uongo.
Lazima umrekebishe, Umlete katika njia kweli.
Ndio. Kabisa.
Sasa ukiendelea kufuatana nao utapotea. Si unaona na uwe mkamba huyu wewe. Ange wanze mumeza kuya. Unanielewa?
Akona amesimisha baba yake.
Hawa watu wanafurahisha walimu wangu. Yaani mwiki itakuwa potea mbali kabisa. Sasa walimu wetu tunarudi kwa mada.
Ndio.
Unajua nimepachikwa jina lingine hapa. Tunarudi kwa mada.
Ndio.
Mada ya siku ya leo, Yesu ni Mungu.
Ndio.
Sisi Wakristo wala hatuna taabu. Hatuna shida kusimamisha kwamba Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Hatuna shida. Waislamu ndio wako na shida.
Kabisa.
Ndio naona wanasema oh, mara mtume. Oh, mara kafanya. Oh, mara katairiwa. Sasa Mungu alikatairiwa. Sasa ukienda huko sasa utakuwa unafundisha nini mwalimu wangu?
Itakuwa ni mtihani.
Tukienda kwa njia ya riki, tutalaumiana pole pole baadaye. Mayunga ukurasa 500 433.
Inasema hii Qur'an Suratul Araf.
Na hiyo ni ya Mashia. Asije kusema ati inasema wewe sio Shia, wewe ni Sunni. Sawa mapema. Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi.
Acha sema Mwenyezi Mungu. Ni Mashia sio Mungu. Soma.
Wanasema wakati mmoja macho ya Mwenyezi Mungu
Hao Masuni wanasema wakati mmoja macho ya Mwenyezi Mungu Swali, Mungu anaweza kuwa na macho?
yalikuwa yanauma. Hapana.
Maliza mwalimu wangu.
Na malaika walikwenda kumuona.
Malaika walienda kuona mgonjwa wa macho.
Na kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na machozi kwa ajili ya mafuriko ya Mpaka macho yake yakawa mekundu.
mpaka Yakawa Sasa tusiende kwa njia hiyo, oh, kutahiriwa. Usiende kwa kutahiriwa. Tunaangalia, je, Yesu ni Mungu ama sio Mungu? Mfano 9:5 kitabu cha Warumi.
Ndio.
Hiyo mbona hujapita huko?
Ambao mababu ni wao,
Hiyo ni andiko limesimama kabisa, ambao mababu ni wao.
na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu, Mungu, Mungu mwenye kuhimidiwa na amina.
Sawa. Soma. Rudia. Rudia. Ehe. Milele. Hiyo ni andiko limekauka kwamba Yesu ni Mungu tena mwenye kuhimidiwa milele. Amina, mwalimu wangu.
Ndio.
Sasa tukianza kupita katika njia ambayo Rita amepita itakuwa ni balaa, mwalimu wangu.
Itakuwa ni mtihani.
Amesema ati Yesu ni mtume tu, Yesu ametumwa. Kama ni mtume, sasa na Mungu wako nampeleka wapi? 19:85 Qur'ani. Suratul Maryam.
Suratul Maryam 19:85.
85.
Nitasoma hivi. Nitasoma 19
Yaani tumetoa andiko. Kipindi cha kwanza nimetolewa andiko. Hata sasa tunatoa andiko, mwalimu wangu.
Ndio.
Yesu ni Mungu. Mimi nasubiri andiko lolote.
Ndio.
Awe ni Sasaka atakuja, maana najua ndiye atarudi hapa. Yariti hatapita hapa.
Ndio.
Sasaka ndiye ataletwe. Ama Mwenja akuja hapa ambaye sidhani.
Inna lillahi.
Yeyote ambaye ataletwe atoe andiko moja linasema Yesu si Mungu. Tunafunga mkutano, tutakuwa tunafanya kitu gani, mwalimu wangu? Soma andiko hiyo.
Tutainama shani andika msikitini. Inasema hivi, wakumbushe siku tutakapowakusanya wachaji Mungu,
Huyo ni Allah anasema wakumbushe siku tutakapowakusanya wachaji Mungu
kuwapeleka kwa mwingi wa rehema.
Swali, anapeleka kwa mwingi wa rehema yupi wakati yeye ndio mwingi wa rehema?
Atakuwa ni wawili.
Akili mwa rafiki yangu Mwenje, Mwenje umepotea.
Afala taakiluni.
Rudi kanisani bwana. Ya anapeleka kwa mwingi wa rehema. Na yeye ndio mwingi wa rehema.
Ndio.
Kivipi? Anakuwa ni mtume, mwalimu wangu. Sasa atakuwa ni mtume wa nani? Sika unanielewa?
Nishakuelewa.
Yule Arita akasema ati sisi na wao Mungu wetu ni mgapi?
Ndio. Mmoja.
Sio hivyo. Mungu wetu anaitwa nani? Tito 2:13 soma.
Tito 2:13.
Sisi hatubahatishi bwana. Nilikwambia kama Uislamu ungekuwa dini ya kweli singekuachia.
Tumemwachia.
Na ndio maana tuko hapa, mwalimu wangu.
Ndio.
Na tukitoka hapa tunaelekea sehemu nyingine kufunga misikiti. Hiyo ndio kazi tuko nayo.
Ule Jeriko.
Operation funga misikiti. Wewe unaenda Jeriko, mimi naelekea Mwangulu. Soma, mwalimu wangu.
Tutawapatia tarehe. Tukitoka hapa hapumziki mtu.
Kabisa. Soma mwalimu wangu.
Hapo tunaenda Huruma.
Ya Huruma tunaingia.
Tunasema Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Karibu na Yariti. Soma. Sawa?
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Kwa hivyo Mungu wetu tunatambua anaitwa nani?
Yesu.
Swali, Mungu wenu anaitwa nani? Unajua kila saa anasema Allahu Akbar, wallah a. Sikia vile mtume anasema Muhammad. Asili ya uongofu, mwalimu wangu.
Ndio.
Ukurasa wa 16.
Inasema hivi.
Hiyo ni Korani commentary. Sheikh hujaiona hiyo.
Asili ya uongofu.
Ndio hizo ndo ameona mzee. Ah, mzee. Okay, ngoraiza zaka. Soma, mwalimu wangu.
Sheikh Said Musa Muhammad Al-Hindi.
Wewe.
Inasema hivi.
Lazima ufuke ndio tamka majina. Soma.
Inasema lakini uhakika hasa ya kwamba Mwenyezi Mungu kalificha jina lake.
Uhakika hasa ya kwamba Ati Mungu kamani?
Alificha jina lake.
Mungu alifanya?
Alificha jina lake.
Lakini Arita anatuambia Mungu wake anaitwa nani?
Allah.
Wewe ulijuaje na ilifichwa? Soma, mwalimu wangu.
Inasema lililo tukufu sana.
Ninyi mnatuchezea, soma.
Hakuna anayelijua hata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna Hata Muhammad alijua. Wewe ulijuaje?
Ulijulia wapi?
Ama ndio mwanzilishi wa Uislamu, sio Muhammad.
Hatari sana.
Maana Muhammad alijua, wewe ulijuaje?
Ulisikia wapi mheshimiwa?
Mwalimu. Sisi tunajua Mungu wetu bila wasiwasi, mwalimu wangu.
Ndio.
Anaitwa Yesu.
Naam.
Mwalimu wangu.
Ndio.
Wenu anaitwa nani? Oh, Allah. Amekukataa. Hajulikani.
Hajulikani.
Wewe pita huko upinge hiyo vitabu. Sio mambo inakwenda vizuri, mwalimu wangu.
Ndio.
Wataelewa tu pole pole.
Tulinunua kwa bookshop ya Sasaka.
Kabisa Yesu ni Mungu, mwalimu wangu. Si kule alinunua pasta mkorofi. Hapana. Na kuhusubi na hiyo pasta mkorofi. Yesu ni Mungu kulingana na vitabu, mwalimu wangu.
Ndio.
Akauliza wakati Yesu alikuwa katika tumbo la Mariamu, nani alikuwa anaongoza ulimwengu? Sijui kama ulimsikia.
Nilimsikia sana.
57:3 kitabu cha Qur'an.
57:3. Kitabu ni cha Qur'an.
Wewe unang'ang'ana na Biblia, sisi tunang'ang'ana na Qur'an usiku na mchana. Tuonyesheni mmepotea bana. Tunahifadhi Qur'ani, tunahifadhi Biblia.
Ndio.
Wewe ukija hapo unaanza kushinda, walisoma wapi? Shauri yako, soma.
Inasema hivi 57:3. Yeye ndiye wa mwanzo.
Yeye, sikia, huyu ni Mungu wa Waislamu. Mungu wa Waislamu anasema yeye ajizungumzii mwenyewe.
Aseme nini?
Maana angekuwa Mungu wa kweli angesema mimi ni wa mwanzo na wa Mwisho.
Ndio.
Lakini anatuelekeza kwa mwingine, yeye yeye ndiyo wa mwanzo.
Ndiyo wa mwanzo na ndiyo wa mwisho.
Soma sasa, huyu wa mwanzo na wa mwisho ni nani, mwalimu wangu?
Aha.
22:13 kitabu cha Ufunuo. Hii ndio maandiko yanasomwa.
22:10 na ngapi?
13.
Inasema hivi, mimi mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Sikiliza vile Yesu anasema. Ati Yesu anasema aje? Ehe, na soma na maliza na rudi Qur'ani sura ya 57 aya yake ya 4.
Inasema
Yesu ndiyo Mungu wa kweli, ndio mnafaa kuabudu huyo.
aha, yeye
Eh. Wewe kuja tena ukanyage pole pole, tuna bila kuja naye. Soma mwalimu wangu.
anasema yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi katika nyakati sita, kisha akakaa katika enzi yake.
Ehe. Sawa? Sawa. Ehe.
Anayajua yanayoingia katika ardhi na anayotoka humo, na anayoteremka kutoka mbinguni na anayopanda humo, naye yu pamoja nanyi popote
Ndio? Sawa. Na alafu yeye Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi popote.
mulipo.
Popote mli. Kwa hivyo mahali popote ambapo tuko, mwalimu wangu, Mungu yuko wapi?
Mulipo. Ndiyo, yuko hapo kabisa, sana sana
Hapa hapa Mungu yuko. Nyumbani Mungu yuko. Sasa kama yuko kila mahali, tumboni mwa Mariamu alikuweko. Sasa utakuwa unauliza maswali aina gani?
kabisa. Oh, vipi?
Mungu yuko kila mahali na huwezi muuliza maswali 21 23.
Haulizi Mwenyezi Mungu.
Huwezi muuliza Mungu, wewe Mungu, wakati ulikuwa kwa tumbo la Mariamu nani alikuwa anaongoza dunia? Utakuwa na kufuru jameni.
Eh.
Tunakusaidieni bwana, msiwe muflisi na msikufuru bwana.
Eh.
Nyie vipi?
Wewe vipi?
Soma mwalimu wangu.
Haulizi Mwenyezi Mungu.
Andiko la Qur'an nasema haulizi Mwenyezi. Ya kwanza mlipatiwa msibishane, mkakuja kubishana.
Eh. Ndio.
Ya pili ndio inasema haulizi nani?
Haulizi Mwenyezi Mungu.
Watakuja tena kuuliza hapo, utasikia nani alikuwa, sijui nani katairi, sijui nani. Watakuja kuuliza. Soma mwalimu wangu.
Na tayari watu wanaitwa karibu. Anasema haulizi Mwenyezi Mungu anayoyafanya, kwani yote ni ya haki.
Eh, haulizi Mwenyezi Mungu kwa nini? Lakini wao viumbe.
Lakini wao viumbe wataulizwa.
Aha. Kwa hiyo Mungu akitaka jambo lolote, mwalimu wangu, kuna wa kumpinga?
Ndio, hakuna.
Mungu anafanya jambo lolote. Mfano mwalimu wangu, leo hii Mungu akisema wanaume wote wa Mutomo wakamate mimba na wazae next week, watakamata?
Ndio. Eh, sana.
Utaanza kuuliza Mungu, mbona umefanya hivi?
Tona sasa akitema mate, harufu ya kitunguu hataki.
Hatari sana. Muda umeisha. Ninapeana lakini Waislamu, ngoja kidogo. Ngoja mzee, mchukue na papara papara nyingi. Wakati yule amezungumza hatukuwa na shida yoyote. Kwa hivyo msianze kuinua mkono kama traffic. Tulieni dosi ingie pole pole. Mwenyekiti akisema tunaketi chini. Mzee pole pole tunakubatiza pastor kwa. Ama unataka kubatizwa? Mzee, unataka pastor kwa. Tunaingia kwa maji tayari.
Finya finya.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayyikum bitahiyati lislam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla, ala wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu katika binadamu wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Iwe pia nao pia.
Haya, sawa bofya sasa, asante. Jambo la kwanza, mada ama pasta wameshindwa na kuzungumzia mada ya leo, Yesu Mungu. Wamekuja hapa Sasaka, Sasaka, Sasaka aliacha Kristo akasilimu, Sasaka kawa. Mada si mimi, mada sio mimi, mada je, Yesu ni Mungu? Naye Mkristo wa kanisa ya New Apostolic Church, naye mwini museo wa kwaya mundu mukamo wa unenewe komano, haleluya, akwatie nguwa ya Yesu na boa.
Wanakubipu La la la.
Lakini baada ya kujua kumbe nyimbo si katika ibada, nilikimbia mwalimu wangu.
Ndio.
Sasa Kasina akasema huyu bwana alikuwa ni mwimbaji. Kweli nilikuwa mwimbaji, lakini je, Mungu anakubali nyimbo? 6:5 kitabu cha Amosi. Utarudi huko baadaye. 6:5 Amosi.
26:14.
Haya, asante.
Acha tuteremke hapo. Inasema
Now, haya.
haya, acha tu. Umesema ngapi mwalimu?
Nimesema 6:5 Amosi.
Amosi 6:5.
Hey, twende.
Mbona ninayo? Hii hapa inasema hivi 6:5.
Now, ndio.
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi.
Kitabu gani hicho?
Kitabu ni cha Amosi 6 mstari wake wa 5.
Ni Qur'ani hiyo?
Hapana, ni Biblia Takatifu.
Ni nini? Inasemaje? Inasemaje?
Nyinyi mnaoimba nyimbo Za upuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
Ehe. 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 Kama Kwa hivyo Biblia inasema nyimbo ni za upuzi, na Mungu baada ya kukasirika asemaje hapo hapo 5:23?
Haya, inasema hivi 5:23.
Twende.
Hii hapa inasema Inasema 23, niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Nini? Aha. Mungu asema ondoeni kelele za nyimbo zenu. Yaani mbathi kiweni, mbathi na kanisani mbathi. Ndani ya kanisa kuna damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio nini wewe? Damu ya Yesu ni wine, whisky, pombe.
Kamnyweso.
Kamnyweso. Ikiingia kanisani na kuwa damu ya Yesu, ikiingia kwa baa ni pombe, mshindwe katika jina langu.
Riverside.
Jamaa vipi? Mada ya leo sio sasaka na nyimbo. Mada ya leo inauliza, je, Yesu ni Mungu? Kwa wale ambao walikuwa hapa jana, kwa wale ambao walikuwa hapa jana, kama sasa walisema Yesu ni dini, Yesu ndiyo njia, na wakatoa aya katika Biblia, watuambia ili sisi twende mbinguni tumfuate Yesu, kwa maana Yesu ndiyo njia ya kwenda kwa Mungu. Wameenda wamelala, wameamka asubuhi, wamesahau kama walituambia Yesu ni njia ya kwenda kwa Mungu. Wamekuja leo watuambia hapana, Yesu sio njia ya kwenda kwa Mungu, Yesu mwenyewe ndio Mungu. Umeelewa hata hiyo?
Hawaeleweki hao.
Haya mabwabwanie. Na kuvua kwa nakono ndu masoma Qur'ani na Bible kugumo kwa msikitini na kungu kwa kanisani. Waona pastor sio udu kai ndio hivyo ndio ya Qur'ani. Wamonie jauni. Yakati ameoka kugumo kwa msikitini kungu kwa kanisani. Tangazeni msimamo bwana.
Baladi
Tuma memunga mele la. Ni kanisani kaya msikitini.
Hapo sasa.
Sasa leo mada si sasaka na nyimbo. Mada inauliza, je, Yesu Mungu? Kasina akasema ikitolewa andiko katika Biblia Yesu aseme mimi si Mungu, atakuwa Muislamu, ataenda msikitini. Aya, hebu Bible. Sikiza Biblia, kitabu cha Luka 18:18. Kama ni mzuri Biblia, sikia hiyo.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu.
18:18.
Nishafika mwalimu wangu, hii hapa.
Ehe.
18 mstari wake wa 18.
Inasemaje?
Inasema, inasema Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza Yesu
Ehe. Twende. Tena mtu mmoja mkubwa alimuuliza Bwana Yesu Ehe.
akisema, Mwalimu mwema,
Mundu amwite Yesu mwalimu mwema,
nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Nikiata nikenda nithie tuni kwa Ngai. Ehe.
Yesu akamwambia,
Yesu amuzungia amwia ati,
mbona unaniita mwema?
kwa nini unaniita mimi mwema? Ehe.
Kwa nini unaniita mwema?
Kwa nini unaniita mimi mwema?
Ilhali hakuna aliye mwema
Yesu asema hakuna aliye mwema
ila mmoja, Naye Naye ndiye Mungu.
ila mmoja. Ni nani? Naye Sasa Yesu angekuwa ni Mungu anasema sawa, mimi ni mwema, wewe ndio Mungu. Yesu alikataa kuitwa Mungu, maana mwema ni Mungu. Na kanisa mnaimba Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Yesu anasema mimi sio mwema, mwema ni mmoja, yuko mbinguni. Na hiyo hujaelewa hiyo. Ako wapi asilimu?
Ashaingia mitini.
Sema bismi. Silimu. Yesu ashakataa, mimi sio Mungu. Mwalimu wangu 12:28 cha Marko.
Ndio. Kitabu ni cha Mariko. Kitabu ni cha Mariko 12:28.
12:28. Aha.
Ninayo mwalimu hii hapa.
Naam. Ndio.
Inasema, na mmoja wapo waandishi akafika,
Na mmoja wapo waandishi akafika,
akasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Asante. Aha. Asante.
Akamuuliza, katika amri zote,
Akamuuliza, katika amri zote
ni ipi iliyo ya kwanza?
Ni amri gani ya kwanza?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli,
Yesu akasema, amri ya kwanza ndiyo hii, sikia enyi wana wa Israeli,
Bwana Mungu wetu,
sio Bwana Mungu wenu, Bwana Mungu wetu, mpaka Yesu mwenyewe. Ehe.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ni ngapi? Kwa Yesu anasema Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Hawa anasema Yesu ndio nani?
Yesu ndiye Mungu.
17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu,
Yesu asema na uzima wa milele ndio huu, si wanikitina manenye Wakujue wewe maumanye we.
wakujue wewe, Wakujue wewe Mungu wa pekee,
Nani? Yesu asema nikenda ukwate utheu wa tene umanye ula waumbie nthĩ na ĩtu ambaye ni Ngai.
Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na nani mwingine? Nethani ya Kristo othe makĩtume mezi Yesu atumiwe ni Ngai. Andi zima umieva. Ama thaitha wa thanthatu mena kaundu mena kwaya. Ama thaitha wa thanthatu pe kandu mena kwaya. Emu utaja wenja mwendete ba. Akasema hivi, Mungu wa Waislamu amekataa kuitwa Allah.
Ndiyo.
Wewe, alafu ajua kitabu kingine hapo. Waislamu sisi kitabu chetu ni Qur'ani. Qur'ani nasemaje? 17:110 Qur'ani.
17 110 Qur'ani inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
110. Inasemaje? Twende.
Safi hapa mwalimu wangu. 110 inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kwa jina, kwa jina, kwa jina la Allah.
Ndiyo. Sema Muhammadi, muombeni Mwenyezi Mungu. Ya. Qur'an sura ya 5, angalia anaichungulia.
Hajai kuiona eh?
Mwalimu wangu.
Ndiyo.
5 Qur'ani aya 72.
5:72 Qur'ani ninayo Hii hapo inasema 5:72 Qur'ani inasema
Naam. Nasemaje? Ndiyo. 72 Qur'an. Lakad kafaru alladhina qalu, twende.
bila ya shaka wamekufuru wale waliosema
Bila ya shaka wamekufuru wale wanaotangaza
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa ibn Maryam,
wanaosema Yesu ni Mungu kwa mujibu wa Qur'ani wamekufuru. Twende.
na hali ya kuwa Masihi mwenyewe alisema,
Na kwa Yesu mwenyewe alipokuwa duniani alisema, enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
muabuduni Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wangu, ni Ngai wa Bwana, ni Ngai wenu. Yesu aboya Ngai umwe. Ngai wa Yesu niwe Ngai witu. Ndio mtu kwake wao. Nini amuelewi hapa? Mshindwe.
Katika jina.
Weka zina bado ngapi?
Sekunde 30.
Sekunde 30. Mbarikiwe sana. Pastor, nafikiri ushaelewa Yesu sio Mungu.